Mimi ni Sheikh Ali Musira Mbenje, mwenyekiti baraza la maimamu na wahubiri kaunti ya Vihiga. Wananchi wa Vihiga walikaa chini, waliamua ni jinsi gani wanataka kugawana rasilimali zao. Kuna wale waliitisha wanataka wakuwe na viwanja vya mpira, kuna EPZ, kuna magranite hizo zinatakana zijengwe, na kila mmoja aliamua ni kitu gani anahitaji upande wao. Lakini mambo ambayo pengine tumeyaona hayajaenda vizuri ni kwamba tunaona ni kama vitu vyote ambavyo vilitarajiwa pengine watu wagawane vinaenda sehemu moja. Tunasema Mheshimiwa Gavana na wenzako ambao mnafanya nao katika hiyo department yenu, muhakikishe kwamba wananchi wa Vihiga wanahisi wako Vihiga. Kila mmoja apewe nafasi yake. Ile sehemu ya Hamisi wale walitaka EPZ wajengewe EPZ huko ili waweze kufaidika. Wale walitaka nini factory ya mawe wapewe factory ya mawe. Stadium wapewe stadium waweze kuona uzuri wa stadium.
Na mimi ni mzee wa mwenyekiti wa wazee wa Vihiga County. Sheikh amezungumza kwa ufasaha sana vitu ambavyo vina watu waligawana kwamba EPZ iende Kaimosi. Hata mimi nilikuwa mmoja wao waliozungumza sana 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 habari ya EPZ kwenda Kaimosi kufunguliwa mara moja, maana wamishonari wa Friends walitoa kiwanja wakasema kiwanja hicho kijengwe hiyo EPZ haraka iwezekanavyo, lakini hiyo EPZ hakuna kitu. Kiwanja ilikuwa jengwe Hamisi ya stadium hakuna, sijui ilikuwa Vihiga iwekwe nini. Nasikia hapa Iduku ilikuwa imewekwa, hata ilikuwa imeanza shule ya nursing, nasikia imehamishwa imekwenda upande mwingine. Wote ni watu wa Vihiga, lakini tukiwa watu wa Vihiga ni kama una watoto ndani ya nyumba. Huwezi kuchukua chakula unajaza sahani ya mtoto mmoja na watoto wengine unawanyima. Hii itakuwa wewe si baba mzuri. Lazima baba mzuri na mama mzuri anaona kwamba watoto wake wote wanapata chakula sawa. Na oversight gani wanafanya ikiwa vitu vinachukuliwa vinakwenda upande mmoja na upande mwingine unanyang'anywa hata kile ulicho nacho, unanyang'anywa, anapewa yule alicho na kingine. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo hayafai, na mimi kama mzee nawaunga nyinyi vijana mkono, nasema muendelee kutengeneza nchi, muendelee kutetea nchi, muendelee kuzungumza wazi, msiogope, msiogope kabisa.
Hiyo EPZ imechukuliwa na gavana yetu, imeenda wapi? Bunyore. Alafu industrial park ambayo ingejengwa hapa Tiriki, bana Batiriki bakhonyekhe banyore kasi, imechukuliwa imepelekwa kule wapi? Emuhaya. Saa hizi vitu zote zimechukuliwa zimepelekwa mpaka housing zimepelekwa kule. Tuko na more than 100,000 of land ambayo inalala, haina kitu yenye inaweza fanyiwa wote. Hiyo ni ungwana kweli?